Audio Jungle.
What's up, my beautiful people, it's me again, George's Kitchen, na leo tutawafundisha namna kupika keki aina mbili, yani I mean keki ni moja lakini katika ujazo tofauti tofauti. Nitapika kwenye keki yani means tini ya nchi 8 pamoja na nchi 6. Hii ni keki ya kubebanisha ya ngazi moja. So kama hivyo unavyoona hapo, nina bata, nina sukari, nina mayai, nina unga wa ngano, nina vanila kwa ajili ya ladha pamoja na baking powder ya Zesta. Hii ni nzuri sana kutumia kwenye kubekia keki zako. Kama unavyoona hapo, nitachukua unga pamoja na baking powder, nitaweka kiasi kwenye unga wangu ni kama vijiko vitatu, na vipimo vyote nitaweka kwenye description box. Jitahidi tu uangalie hapo kwenye description box, kuna kimshale ambacho kinaangalia kwa chini hapo pembeni ya juu ya neno subscribe hivyo. Kama unavyoona hapo, nikachukua bakuli langu kavu, afu nitaweka butter ama Blue Band, mimi nimetumia Prestige pamoja na sukari. Bata yangu ilikuwa imeshaanza kumelt, yani kiasi tu kwa sababu ya hali ya hewa, kwa hiyo sio mbaya. Nitaanza kuchanganya vizuri kama hivyo kutumia mashine mpaka itakapokuwa nyeupe na itakuwa na mapovu mapovu. Kama unavyoona hapo imejaa vizuri ya. Na nitaichanganya kama hivyo unavyoona hapo kwa pembeni ili kuweza kuisaidia mashine mahali ambapo haikuweza kupita. Utachukua mwiko wako ama spatula na kuinyanyua sukari yako na itakuwa kama hivyo, yani kuwa nyeupe na iko kama mapovu mapovu. Baada ya hapo nitaanza sasa kuweka mayai. Nimetumia mayai takriban 10. Okay. Kama unavyoona hapo ninaweka moja alafu napiga vizuri kama takriban kama dakika moja, alafu naweka tena yai lingine. Hii inasaidia sana keki yako kuwa sponge na nzuri. Baada ya kuchanganya mayai yote, mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo, umejaa vizuri na uko kama lotion, yani soft soft sana, na sukari imeyeyuka tu vizuri. Baada ya hapo nitaweka sasa vanilla. Nimetumia vanilla vijiko vitatu vya chai, na vanilla inategemea hivyo. Na kazi hii vanilla inasaidia kutoa ile shombo ya mayai, na kama hutopenda kutoa hii shombo unaweza tu ukapika hivyo keki yako bila kuweka vanilla, na unaweza kuweka maganda ya limao ama ya chungwa ama flavor yoyote utakayopenda wewe mwenyewe, na keki yako ikawa vizuri tu. Baada ya hapo nitachukua sasa unga wa ngano, nitaanza kuchekecha vizuri na kuweka katika mchanganyiko wangu wa mayai, na ukishaanza kukaza kama hivyo, maana hapo nimeweka unga nusu ya ule unga ambao nimetumia, nitaweka maji takriban kama nusu kikombe, na unaweza ukaweka maziwa, unaweza ukaweka maji ya chungwa hivyo. Baada ya hapo nitaweka sasa mchanganyiko wangu kwenye tini vizuri, nitagawanisha sawa kwa sawa. Hiyo ni tini ya nchi 8 na tini ya nchi 6. Nimekuambia naenda kubebanisha, na oven langu liko tayari, ni preheat kwa dakika 5 kwa moto wa 180. Nitaoka kwa muda wa lisali moja na dakika 5 na keki zangu zitakuwa ziko tayari kama hivyo unavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki. Keki zetu ziko tayari, nawatakia siku njema. Bye bye and happy new year.
Audio Jungle.